Niwaeleze kwamba serikali mliochagua inafanya kazi. Sijui kama tunaelewana. Inafanya kazi. Na mimi nataka niwahakikishie hii serikali itabadilisha taifa letu la Kenya. I have no doubt in my mind that this is the administration that is going to change Kenya for the better and is going to be. Wazi wazi. Na mimi nataka nitangaze katika kongamano hili la watu wa National Governing Council ya UDA ya kwamba hatutaruhusu ufisadi na wizi na ukora kuharibu nafasi yetu ya kutekeleza manifesto na kwa kora wa ufisadi. Mambo yao ni matatu. Mambo yao ni mangapi? Ya kwanza, wahame Kenya, sio? Ya pili, waende jela, na ya tatu, bas, mambo kuisha. To give you a report of the progress we are making in the implementation of the manifesto upon which we were elected as an administration. Number two ni kujipanga sisi kama wana UDA wa sasa wa chama, na tukubaliane vile tutasonga mbele tukiwa pamoja. Kwanza nataka tukubaliane ya kwamba kila mmoja wetu hapa anajua umuhimu wa chama. Chama ni kitu ya muhimu. Nataka tubadilishe mawazo yetu kutoka pale watu walikuwa wanatuambia ati chama ni matatu ya manifesto, and clarity that we build this party. Na ndio nawauliza jameni, tunataka tujenge hii chama iwe ni chama ambayo itasaidia kuleta Wakenya pamoja. Tunataka mwanachama wa UDA akiwa Garissa, akiwa Homa Bay, akiwa Vanga, akiwa Nyeri, akiwa Rift Valley, ajue ya kwamba hii ni chama yake. Tujenge hii chama pamoja. Sijui kama wana UDA mnakubali tujenge chama ya kitaifa jameni. Tunakubaliana? Tujenge chama ya kitaifa na iwe ni chama wazi. Ya pili, iwe ni chama wazi, mahali kila mtu ako na nafasi ya kusema, mahali kila mtu ako na nafasi ya kutoa maoni, mahali kuna nafasi ya kuchangia katika mawazo ya vile tunaenda mbele kama taifa, vile tunatekeleza wajibu wetu. Na mimi nataka niwaulize jameni, kama kuna letu sisi, usingoje mtu atoke mahali fulani akuja arekebishe na wewe uko pale. Wanachama wetu wa UDA watatusaidia kumonitor ile implementation ya manifesto ya chama. Tunataka tuulize MCA wetu pale kijijini, wanachama wetu wamuulize, hebu tueleze manifesto ya chama imefika wapi? ICT hub imefika wapi? Universal health coverage imefika wapi? Na wewe MCA lazima uwe na maelezo, mbunge awe na maelezo, and we must be updated on what government is doing, ili wewe usiwe ni mtu ya kuuliza maswali na wewe ndio ungetakiwa kujibu. Sio kama tunaelewana? Tunaelewana jameni? So tafadhali, nyinyi ndio serikali na muelewe, hakuna mtu ya kuuliza maswali, wenye kuulizwa ni nyinyi. So mwanze kujipanga kuishi na kukaa na kuendesha mambo kama serikali. So na ni vizuri maswali mtuulize ndani hapa, mkifika kwa wananchi mnawajibu. Sijui kama tunaelewana jameni. Jambo la tatu, chama inajengwa na structures na mkutano, na ndio sababu Sisi wote inafaa vile tumekubaliana hapa ya kwamba kila mtu afuate. Ama namna gani? Yes. Huwezi kuwa ati mtu wewe unajifanya hapa wewe ni mtu ya chama na siku ya kutoa pesa unahepa, unaanza kizungu, oh, ilienda ikarudi, hapana, oh, nini? Hapana. No. Sio kama tunaelewana. Chama, we want a strong party. And the party is built. Na tutajenga hii chama, mtashangaa. Wanajenga ofisi ya chama. Na tutakuja kusaidiana na nyinyi so that we build a solid foundation. Ndio tufukuze kabisa ukabila kutoka siasa ya taifa letu la Kenya. That is what we must do. Tumeelewana jameni? Na jambo la nne, pia tunataka idhini yenu ya kwamba tunaweza, kuna wale tulishirikiana na wao katika uchaguzi huu kama Kenya Kwanza. Tunahitaji idhini yenu, tuzungumze na wao, tukubaliane vile tutaenda mbele. Kuna wale wataamua kujiunga na sisi. Kuna wale wengine wataamua vile tutashirikiana na wao. Hatuwezi kuwa madikteta tuwaambie lazima mfanye hivi, hapana. Na nimesikia watu wengine wetu hapa wanasema lazima wafanye hii, lazima, hapana. Lazima hapana. Unasema tu ni vizuri. Ni vizuri kama wangeungana na sisi, si ndio? Lakini hatuwezi kusema lazima. Lakini tunataka idhini yenu tuzungumze na wao ili tuwashawishi wale watakuja kuungana na sisi waje tuungane, tuwe ni chama kikubwa cha kitaifa pamoja, si ndio? Wale wengine ambao wako na maneno maneno, tutaona vile tutashirikiana na wao, si namna hiyo? So nataka tukubaliane hivyo ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Ya mwisho, my third assignment katika hii mkutano ni tukubaliane mambo ya uchaguzi wa chama. Mimi naona hapo ndio mmenyamaza. Hapo kwa uchaguzi. Hapo kwa uchaguzi, my friends, tunaelewana? Nyinyi mnajua hii chama tulifanya ukarabati madakika ya mwisho. Si ndio? Mungu akatusaidia tukafaulu. Sasa sisi wote hapa, hata mimi kama party leader, hakuna mtu amenichagua. Si ndio? Mimi niko tu hapa. Riggy G yako area tu hivi hivi. Hawa watu wote, hata hii Malala sijui Recess, hata sasa anasema asante sana nimepatiwa nafasi, lakini wenye chama, si ndio? Lazima tukubali my friends. Hii chama iko na wewe. Tunaelewana? So nasikia watu wengi wanasema sijui maybe this is not the right time, maybe tungengojea, maybe tungepanga siku ingine. Hapana, this is the time. Hatuwezi kufanya uchaguzi ya chama kama uchaguzi inakaribia ile ya national, sitatukoroga. Sasa heri saa hii kama kinaumana kiumane saa hii ndio tujue vile ya kujipanga. Ama namna gani? Yes. Wacha wenye chama waseme maneno. Na kila mtu hapa ujipange. Hakuna mtu atapatiwa kiti kwa sahani. Kila mtu ataenda kujipanga. Na usiseme Ruto ni rafiki yangu ama Riggy G ni rafiki yangu, hapana. Tafuta urafiki na wanachama huko nyumbani, kila mtu. Hata mimi nitafuata hawa huko nyumbani. Sijui kama tunaelewana. So for us to build a strong party, we must include and we must involve and the people, the membership of this party. Si mmesikia tuko na wanachama milioni 7? Ama ulisema ngapi wewe SG? 7.2 million members wa hii chama. Lazima wapige kura kuanza pale kwa kijiji. Pale kwa polling station tunataka officials wa chama. Pale kwa ward tutakuwa na officials wa chama. Pale kwa constituency tutakuwa na officials wa chama. Pale kwa county tutakuwa na officials wa chama, alafu tutakutana hapa, tutafanya national elections, ndio chama iwe katika msingi thabiti ya endorsement na participation ya wanachama wote.